Takiwa. Uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa umesema utakusanya mapato yatokanayo na machimbo ya dhahabu katika kijiji cha Nyakavangala kilichopo wilayani humo ili kukinufaisha kijiji hicho na uwepo wa machimbo hayo. Hatua hiyo inatokana na malalamiko ya wakazi wa kijiji hicho pamoja na madiwani wa halmashauri hiyo waliodai kuwa tangu kuanza kwa machimbo hayo halmashauri haijanufaika na chochote. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Sasa halmashauri ya wilaya ya Iringa itaanza kunufaika na mapato yatokanayo na uwepo wa machimbo ya dhahabu katika kijiji cha Nyakavangala. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Steven Mhapa anasema machimbo hayo ni chanzo cha mapato kilicho wazi.
Taarifa ya mapato ya mradi wetu au ya machimbo ya kule Nyakavangala tunahitaji yawe wazi, yawe wazi kwa maana yaingie kwenye kamati ya fedha ili yakapitiwe huko. Mradi ulianza lini? Umekusanya nini? Kimefanyika nini? Hela iko shilingi ngapi? Pamoja na matumizi yake.
Diwani wa kata Malenga Makali Francisca Sekalinga wa eneo kunakopatikana mgodi wa dhahabu anashangazwa na halmashauri kulala wakati kijiji kimechangamka na kuanza kupata fedha kidogo kutoka kwa wachimbaji wadogo.
Toka makusanyo yameanza, halmashauri imeanza kukusanya mapato, mimi kama diwani wa kata ile sijaona kwamba halmashauri imekusanya kitu gani na hizi fedha ziko wapi na nini kinachofanyika, kwa sababu mara ya kwanza walileta vitabu, lakini mara ya pili wakawa wametuletea mashine, japokuwa zile mashine kuna wakati mwingine hazifanyi kazi vizuri.
Akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani hao, katibu tawala wilaya Iringa Joseph Chintika ameishauri halmashauri hiyo kubuni vyanzo vingine vya mapato badala ya kuishia kulalamika kwa vyanzo vyao kupokonywa na serikali kuu.
Sisi kama halmashauri tujikite, wataalamu, hii ndio kazi yetu. Tumshauri mkurugenzi, mwenyekiti na madiwani, tubuni vyanzo vipya vya mapato ili halmashauri yetu iendelee kusimama. Tukiendelea kulalamika, kwa kweli tutalalamika, nchi itaendelea kusonga mbele, lakini mwisho wa siku basi halmashauri yetu na sisi itapotea na ule ubora wake.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.